Batizwa katika Kristo Yesu. Ili majini nayo yaitwe Makristo. Ninaomba andiko majini yamebatizwa ili nayo yaitwe Makristo kama nilivyo mimi.
Majini.
Asante mwenyekiti.
Amen.
Asante mwenyekiti, hilo swali la mwalimu wangu naweza nikalirudia tu swali. Ili uwe Mkristo lazima ubatizwe kwa jina la Yesu. Aya gani majini walibatizwa ili wawe Wakristo? Karibu mwenyekiti kwa mpandishe mwalimu kwa kujibu swali.
Nishapanda kwa kujibu swali. Swali lako ni zuri sana, lakini nitakujibu kwanza swali. Swali lako unauliza kwamba ni aya gani majini walibatizwa ili wawe Wakristo. Wewe umetueleza hapa kwamba iliyo jini. Hizo ni huyo hapa Mathayo, unua haraka. Twende haraka haraka. Wewe twende haraka haraka. Funua Mathayo 16 18 16, hebu angalia hiyo.
Haya, Mathayo 18:16 inasema 18:16 la
16. Ni 16 18, sawa.
16:18 Mathayo.
Kwako kwa mujibu wako, kwa tafsiri yako mwenyewe, labda uje ukatae sasa. Changamka, 16 18.
Nami nakwambia wewe ndiyo Petro,
Yesu anasema nami nakwambia wewe ndio Petro.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu halitolishinda.
Endelea. Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa
Endelea. Hebu endelea.
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Sio hiyo bana. 13 nimekumbuka, hapo ndo utarudi hapo. Weka kidole hapo.
Naam. Akaga yangu shetani we.
Sababu uje ukatae Petro hajabatizwa. Umetaka shetani aliyebatizwa huyo hapo Petro. Sasa labda uje ukatae. Wewe umesema jini ndio shetani. Sasa huyo sio jini mwenyewe. Rudi nyuma yangu shetani. Sasa huyo hakubatizwa. Sasa uje uambie watu kwamba Petro hakubatizwa ili jini hilo la Petro hilo lisio limebatizwa. Hilo swali kwanza limekwisha. Kwishi ile 36:60 Qur'an. Hiyo kwisha kwanza. Jibu ushapata. Hilo hapo jini. Na labda uje useme huyo sio jini. Au ukisema sio jini maana tunakubaliana kwamba shetani sio jini. Uje ukatae. Hiyo ndio kwisha kazi. Ukisikia kata nimekata juu kichwa juu kwa juu. Swali limeisha hilo. Soma hiyo.
Je, sikukuagizeni, sikukuhusieni enyi wanadamu
Mwenyezi Mungu anawaambia wanadamu wakiwemo Waislamu, je, sikukuagizeni Qur'ani hiyo? Sikukuambieni
kuwa msimwabudu shetani?
msimwabudu shetani.
Hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu.
Waislamu, shetani ni adui. Kwetu sisi shetani ni adui, ila kwa nyinyi shetani ni marafiki, sio adui. Kwa hiyo Qur'ani imetuambia kwamba sisi na mashetani ni maadui. Lakini pia Chikawe akasema, oh, unajua anayesema Yesu sio mwana wa Mungu huyo ndo anakuwa shetani. Kumbe yaani ukisema Yesu sio mwana wa Mungu ndo anakuwa wa mashetani. Umesema hayo maneno. Labda sasa hivi uruke. Niweke wazi. Kwanza Wakristo leo hawajui Yesu ni nani. Sasa hivi hapa anakuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini kuna mada hapa imechaguliwa. Wakristo wanasema Yesu Mungu. Wao wanakuambia mwana wa Mungu, wakati wao sasa Yesu atakuwa nani? Yaani mpaka leo hivi hawajui hali ya uelewa.
Ukitaka kuzungumza majini nishakupanua mwanzo. Kuna kitu nilikiandika hapa ni muhimu kidogo nikiweke sawa. Hebu nisomee Luka 22:3. Changamka haraka haraka.
Luka 20.
Naam.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda.
aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thanaashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Simama. Hapa kidogo kashangaa. Wewe Petro alimwingia Yuda. Sasa unaanza kuelewa kwamba shetani sio jini. Yaani ndio uelewe kwamba shetani ya uasi, kwamba kiumbe kinapoasi ndio okolewa sasa kwa watoto wa shetani. Yaani ni ndugu tu. Yaani leo huwezi kuchomoka hapa. Narudia tena 2:12. Ila rudia
Ufunuo Yohana
2:10. Lazima tuendelee kujua shetani anakaa wapi. Ufunuo 2:12. Sio mimi, ni maandiko hayo.
Gamo andika haya aliye na huo upanga mkali wenye makali ndipo penye kiti cha enzi
Nasema kiti cha ufalme cha shetani kiko kanisani. Sasa wewe unakataaje? Yaani wewe unakuibilia tumwamini nani? Na pajua ukaapo hapo ndio kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ukisikia kiti cha enzi cha shetani, maana yake kiti cha ufalme, kiti cha ukuu kanisani.
kanisani.
Kwa hiyo Ukristo na ushetani ni baba mmoja mmoja.
Mama mmoja.
Asante sana. Niongeza hilo nishalikata jukwaa.
Pitia hapo tu.
Wewe unawaonea huruma. Sasa mimi sitaki kuongeza, sababu hapo umewafundisha vizuri. Karibu.
Haya.
Asante sana mwenyekiti. Ninashukuru mwalimu amekuja tu kulalamika, lakini swali langu hajalijibu. Mimi nimerejea kwenye mafundisho yake ya awali. Alisema kuna majini Makristo. Ni mtu anayetaka Kristo awe vipi? Ni lazima abatizwe. Swali likaja, ni wapi jini amebatizwa awe Mkristo? Jibu hana. Amekuja kutoa Mathayo 16:1.
Mathayo 16:21. Biblia inasema hivi. Mathayo sasa sura ya 16:21. Tangu wakati wa Yesu
Tangu wakati wa Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
Tangazo kwamba naenda Yerusalemu, naenda kufa. Petro mwanafunzi anaanza kumkemea bosi wake, anampiga, hayo hayatakupata. Yesu akamwambiaje?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu,
ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Unawaza Mungu bali ya wanadamu. Kwa vile kauli ya Petro kumpinga Shetani ndiyo iliyomfanya aitwe Shetani. Swali langu bado liko pale pale kwenye sura Jini wakawa Waislamu. Ndio maana mnajisifia kwamba ni ndugu zenu kwa sababu wamesilimu. Ni aya gani kwenye Biblia majini wamebatizwa Ili wawe Wakristo? Asante mwalimu.
Mwenyekiti, shika mic.
Haya, mwalimu wangu karibu, ana maswali lakini maswali yake madogo madogo tu, twende.
Unajua mwanafunzi mwenye uelewa uzingatia anachojibiwa. Sasa ukisema swali langu liko pale, wewe unakuwa kama samani kidogo, lakini unakuwa sio mwanafunzi mwenye uelewa. Mwanafunzi, hilo andiko linalotoa sio andiko. Wewe umesema kwenye Biblia. Sawa? Wewe umesema nataka kwenye Biblia. Wewe naomba utulivu basi. Mbona mmeanza kurukaruka tena? Tulieni. Wewe umesema nataka kwenye Biblia. Mwalimu Chikawe kasema shetani ndio jini. Sikasema Chikawe. Kwani nimesema mimi? Mimi nimemwambia jini anapoasi ndo anakuwa shetani. Ila wao kasema shetani ndio jini. Kwa mujibu wa Yesu anatuambia Petro ni shetani. Na huyo ameuliza shetani gani aliyebatizwa? Nikamwambia shetani aliyebatizwa Petro. Sasa hujaelewa nini hapo? Ilitakiwa uje useme Petro hajabatizwa, ningekuona una akili. Lakini wewe umesema shetani gani aliyebatizwa? Na Biblia inatuambia Petro ni shetani. Kwa shetani alibatizwa Petro.